Ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge ni wewe. Aya, nasema ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge ni wewe. Aya, we ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge ni wewe, leo ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge ni wewe.
Safi jogging. Sawa sawa. Sasa jamani, ndugu zangu, mimi nimefurahi sana. Mimi nimefurahi na jana nilikuwa na kimuhemuhe jana tuzo zilipokuwa zinafanyika nilikuwa na kimuhe. Unajua mambo ya kura bwana ni kama mambo ya wajumbe. Sasa mimi kilichotokea nikatuma brand manager wangu akaenda kunipokelea tuzo hii. Nimwambia bwana wewe nenda. Mambo yakiwa mazuri wewe ndio utapokea, yakiwa mabaya manake wewe utarudi kichwa chini. Lakini kwa sababu kura zetu zilikuwa za nguvu, watu za kutosha, mmehamasishana makundi ya jogging haya yote. Yani katika makundi mule tulikuwa watu kila siku Yasin sogea. Kilikuwa kila siku watu mnapiga kura, kila siku, kila siku. Matunda ya kura zile yamefanikiwa na matokeo yake tumechukua ushindi mkubwa. Kuweza kuwashinda manguli kama kina Millard Ayo, kina Gerard Hando, kina Masudi Kipanya haikuwa kazi nyepesi. Lakini yote kwa yote mimi niwapongeze pia washindani wangu ambao tulikuwa tunashindana nao katika kuwania hii tuzo. Nao ni wapambanaji, ni watu ambao kusema kweli wanafanya kazi nzuri, lakini mwisho wa siku lazima mshindi mmoja apatikane, si ndivyo jamani? Kwa hivyo ndicho kilichotokea, na mimi nawashukuru timu yangu nyinyi. Hii ndio timu ya maisha yangu. Manake mimi nikiamka, kwa sababu najenga afya na nyinyi ndio tunajenga afya pamoja, nyinyi ndio maisha yangu yani ya kila siku. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na ndio maana nikasema na keki hii moja tumekata ofisini leo asubuhi, wafanyakazi wamekula pamoja, lakini ya pili mmeona kuonyesha umuhimu wenu, ya pili tunakatia Coco. Unaona bwana, Coco Beach ambako ndio klabu yetu ilipo. Kwa hiyo tunaikata keki hii na tunajipongeza, tunapiga na picha na tuzo yetu hii. Unaona bwana, huko nilipokuwa tunakimbia ya saa hizo wakati nimechelewa nakimbia, watu wasema bwana tuzo iko wapi? Tuzo iko wapi bwana, tuione bwana. Lakini nyie mmebahatika mmeiona hapa na mtapiga nayo picha. Maana bwana, nyinyi ni watu wangu kweli kweli, nyinyi ndio hasa yani nyinyi yani sio nisemeje. Kwa sababu wale watu ambao kila siku ya Mungu unakutana nao, hao ni watu kama ndugu zako. Umeelewa? Maana na sisi unaona watu wengine hapa karibu mwaka wa 6 tuko wote hapa, wa 7 tunakutana hapa. Wengine hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo hawa ni ndugu wa ukweli. Umeona bwana? Kila siku Facebook wanatukumbusha bwana, picha hii miaka 3 iliyopita na tunaona naonana nyinyi. Miaka 4 iliyopita nyinyi. Sasa jamani tena nataka nini? Kwa hiyo baada ya kusema haya maneno mafupi, sasa tukate keki. Ama alafu na mimi nakulisha wewe.
Wow.
Sawa. Sasa naifuatia mwenyekiti.
Ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge ni wewe. Aya, nasema ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge ni wewe. Aya, we ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge ni wewe. Leo ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge ni wewe. Aya, we ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora Kitenge wewe. Aya, we ni wewe, nasema ni wewe, mtangazaji bora ni wewe, nasema ni wewe, Kitenge ni wewe, mtangazaji bora ni wewe. Chukua, chukua we, chukua tunzo, chukua we, chukua, chukua we, chukua tunzo, chukua, chukua, chukua we, chukua tunzo, chukua, chukua, chukua we, chukua tunzo. Aya, we ni wewe, Kitenge ni wewe, mtangazaji.